Sijui kama ilikuwa tu ni harusi. Hiyo ndo nakumbukanga kutoka kitambo, ilikuwa ni harusi fulani, ilikuwanga tu imeweza mbaya.
Yenye uliattend?
Hapo ndo nilionanga limo yangu ya kwanza. So nilikuwa excited.
Ile elimu fulani ya white.
Ilikuwanga ni limo, ilikuwanga Dipsy alikuwa amechukua kipajero akakikata, akakistretch. Pajero hii ya kitambo tu. But ilikuwa inakaa fiti, unajua kwa mtu ukiwa na gari ndogo na ni refu.
Oh, I fix. Unabambika nayo. So umesema we ni dereva wa mat.
Mimi ni dereva mat,
Na umesema majina yako ya mat ni Baby Driver.
Baby Driver. Nilipangwa jina Baby Driver na donda wangu alikuwa anaitwa Frasha. The moment ushafanya kazi kwa matatu juu utokangi. Hata ukihepa utarudi.
Oh, utarudi. Yeah.
Hata uende kufanya kazi wapi utarudi. Unaweza tafuta dere, unaweza acha kwa sacco.
Yeah.
Ni wewe tu unaamua. Lakini mi prefer mtu ajitafutie wafanyikazi wake, cause saa ingine unachianga gari sacco ikumanejie, ikutafutie watu, lakini inakupiga kitu.
Yes, good people manze, welcome back. Hapa tunajiita Stories with Stema G na hapa tuna host kila mtu. Uko na story yako huko nje unakuja unatuambia, tunaisikiza, tunaona vile tunazalana na hiyo story yako manze. Na leo niko na jamaa hapa nataka ajiintroduce, story yake ni very interesting, tujue vile tunaweza learn na hiyo story ni aje.
Fiti fiti. Shukran sana kwa kunihost hapa. Kwa majina naitwa Dominic Musyoka. Mtaa wananiita tu Domi.
Domi.
Huko Athi River naitwa Domi. Kwa mat majina ni mingi bado huko. Kuna Baby Driver, kuna Dope Green. Mob.
Hapo kuna maswali kadhaa kama nne already. Dominic ni jina ya Catholic, ndio?
Dominic ni jina ya Catholic. Yeah.
Are you a Catholic?
Mimi ni Catholic. St. Jude's Catholic Church.
Because kuna Saint Dominic.
Yeah.
Oh. So uko baptized na ukakuwa confirmed?
Nilikuwa baptized hapa tu Athi River. Church yetu ni St. Jude Catholic Church. But sikukuwa confirmed, sikufika hiyo stage ya kukua, sikuenda kipaimara, nilienda tu mafundisho peke yake.
Level ya confirm.
Kipaimara sasa, kabla hiyo time ya kipaimara ifike, life tu ilikuwa imehappen happen.
Ikaenda ikiendanga. So ulibaptizwanga ukuwa mtoi, ukuwa msos stories za church kidogo.
Ikaenda ikiendanga. Nikiwa mless. Yeah. Nilikuwa actually mtu wa church mbaya, Monday to Monday. Daily, on a daily basis.
Monday to Monday. Kwani ulikuwa boarding?
No. Actually nilikuwa day school, but kuna kwanga na hizi service za morning service, morning glory ya asubuhi.
Asubuhi zile 7:30.
So before nifanye ilikuwa 30 45 minutes.
Inakuwa around 30 minutes. St. Jude ni ile church kubwa iko pale
Iko KMC. Unaona ukipanda na hiyo njia ya hapo before ufike hiyo police.
ya kwenda KMC. Hapo polisi. Before fika. Ile kwa the right.
Iko on the right sasa ni AIC, but nyuma kidogo kuna hiyo St.
Kuna Catholic fulani hapo.
Jude. Yeah.
Inaitwa St. Jude.
Inaitwa St. Jude Catholic Church.
Athi River.
Yeah.
So many women umelelewa Athi River.
Mimi ni born and raised in nothing.
Born and raised in Athi River.
Yeah.
Yeah, you guys unique breed.
Sijaenda mtaa ingine.
Oh, cha kwenu ni Athi River.
Ocha kwetu no, mi ocha kwetu ni Kitui.
Kama Kasweta. Oh.
Mimi nimetoka Kitui. Ni vile tu nimestay Athi River miaka yangu yote.
Oh.
Yeah.
Na ushaikuwa altar boy?
Sasa sikufika hiyo, sikupata hiyo chance ya kuwa altar boy, cause ndio ufike kuwa altar boy ulikuwa lazima umalize kipaimara. After mafundisho, after umemaliza mafundisho sasa si ndio ulikuwa unaingia hiyo stage nyingine ya kipaimara ukuwe confirmed, ndio sasa urushwe kuwa altar boy.
Oh, lazima ukuwe confirmed. Oh. Oh.
Lakini sasa sikufika huko, siku manage.
Na kwaya?
Kwaya sijaifanya. Kwaya sikuifanya.
Wewe ni usher kwenda huko nyuma.
Hiyo tu nyuma kuparticipate tu kwa kanisa maombi.
But ushaenda function for example za youth uko hapo hivyo kwa
Nilikuwa naenda. Tunaishia tunafunzwa funzwa huko, tunacheki, tuna learn. Na jioni unarudi tu mtaa.
Ni function gani ya church unakumbuka main ukiwa youth man?
Function ya church. Function ya church nakumbukanga. Actually sijui kama ilikuwa tu ni harusi. Hiyo ndo nakumbukanga kutoka kitambo, ilikuwa ni harusi fulani, ilikuwa tu imeweza mbaya.
Yenye uliattend?
Hapo ndo nilionanga limo yangu ya kwanza. So nilikuwa excited.
Ile elimu fulani ya white.
Ilikuwa ni limo, ilikuwa Dipsy alikuwa amechukua kipajero akakikata, akakistretch. Pajero hii ya kitambo tu. But ilikuwa inakaa fiti, unajua kwa mtu ukiwa na gari ndogo na ni refu.
Oh, I fix. Unabambika nayo.
Yeah.
Na pia food ya hiyo wedding.
Food ilikuwa poa. Considering vile napenda food actually, food fiti ilikuwa poa.
Unakumbuka?
Na ni back then, ni way back.
Oh. Okay. So umesema wewe ni dereva mat.
Mimi ni dereva mat.
Na umesema eti majina yako ya mat ni Baby Driver.
Baby Driver, nilipangwa jina Baby Driver na donda wangu alikuwa anaitwa Frasha.
Baby Driver, kuna movie fulani iko na hiyo jina.
Ni hiyo time ya hiyo movie.
Eh. Why? How do you relate to that movie ndio ukapatia hiyo jina?
Hiyo movie, huyo deresi, unaona huyo Baby Driver alikuwa mkali.
Eh.
Ndio alikuwa bila yeye shughuli haiwezi ingia.
But aliuliwanga in the long run, si ndio?
Alikujanga tu kukufa tu kwa, actually aliingianga kwa before iishe.
Movie ikiisha alidie. Before isha.
Ilikuwa hata katikati huko, aliingianga kwa forklift akapigwa ya shingo na hiyo
Alikufa kwa accident.
akikimbia akiwa tu na hiyo crew yake yote mzima hapo.
Oh.
So alikuwa ni msee wa moto, ni dereva wa moto, alikuwa kuwaiwai. Kuwaiwai ni kupanga gari.
Anajua. Eh.
Unacheki kupata traffic, unajua kuhepa, kulalisha, kwenda hiyo pande ingine. Kukoroga na kidole pande zote mbili. Tunasemanga hivyo sisi watu wa matatu.
Eti kukoroga? Eti?
Kukoroga na kidole pande zote mbili.
Aha. That's an interesting. Hebu nielezee vizuri. Juu wase wako nje hawataelewa, so kukoroga na vidole pande zote mbili.
Yo, pande zote mbili.
So huo umeiva hiyo mambo kama kuna jam kwenda tao. I can imagine even before expressway ikuja ulikuwa dereva bado.
Before Expressway ikam nilikuwa dere na nilikuwa hii side ya Mombasa Road Kitengela actually.
Eh.
Kwanza hiyo time ilikuwa ni hectic sana.
Jam ilikuwa noma.
Jam ilikuwa ni noma, barabara ilikuwa imefungana design. Normally tunatokanga Kitengela to town at most 1 hour kama hakuna traffic.
Hiyo enzi.
Hiyo time. Lakini sasa unaona hiyo time sasa hiyo 1 hour ndio tunafaa kutumia hadi saa hii at most. Kama kuna traffic.
Hata sasa hii mtu amazanga wana.
Because sasa usipopanda expressway ukiwa chini, usipopanda expressway, si unajua bado kuna beba shukisha, beba shukisha.
Juu si ni jam tu kuna jam. Express eh. Oh, hiyo kubeba.
Kuna ka traffic ka hapa kule.
Ah.
Lazima tu bado unajua hii matatu pia si ati ni kuenda kuenda, lazima utafute hii pesa kwa barabara.
Ah, pesa. Eh, tunakuja hapo.
Na hiyo beba shukisha unajua ndio mshahara yetu pia saa ingine, so itakutake time kidogo.
Because kuna swali nitakuwa nayo hapo mbele.
Wako nipiga hesabu ya 1 hour at most. Zaidi ya hapo wewe sasa umechelewesha abiria na kesho sasa hawatapanda gari yako tena.
Unachelewesha. Hata kama hiyo gari. Oh. So abiria wanakuanga rada like huyu msee ni yule analalanga kwa rodi.
Abiria anajuanga dereva wake na donda wake. Kuna gari abiria ataingia hivyo kute, naweza fika stage nipate kuna gari kama 10 mbele. Sijafikiwa mimi.
Yeah.
Na kuna abiria atangoja mpaka nifikiwe ndo ingie hiyo gari ya mine. Sababu anajua, kunajua huu deresi wa kulala.
Walai. Hata wale wakienda watu wafikia tu.
Hata wale wakitoka mbele yetu tunaweza wakata bado. Una get? So abiria pia wanakujanga wanaangalia pale kwa kiongo wakiona dereva ni msee fulani. Ako sawa, anaingia kwa dinga. Na bado pia unajua unawachezeanga na ma selections. Ngoma ngoma pia usibo.
Mangoma ngoma eh. Mati za Athi River zimesunda sunda na mangoma.
Mat za Athi River hazijasukwa. Hata Athi River hakuna mat, ni utu tuniso tudogo.
Tu
Utu tukubeba watu wa soka, tuniso.
turitayaris.
Sasa lakini
Mbona bana. Kite zimekaa.
Kite zilikuwa. Kite tumeishi kuwa na manyanga.
Sisi tunajua za Ronga.
Kite tumeishi kuwa na manyanga wa Masai Invest.
Kwa masaa kuna manyanga hapo.
Zilikuwa mingi, saa hizi zimebaki kidogo, ni gari kama 3 4 I think.
Hiyo culture imeisha ama nini?
Kitengela, ma investor walitoka.
Why?
Hiyo sako ya Wamasaku na vile ilikam tu kuanza kudedi, ilikuwa na siasa management ikakuja ikakuwa poa.
Ilikuwa na siasa fulani.
Sasa unaona wewe kama investor huwezi endelea kuweka gari yako mahali hau benefit.
Wale wa machairman waliiba doa ama nini?
Ama chairman walikuwa kila mtu anataka kuongoza.
Aha.
Wewe unataka kutoa sheria yako, mwingine anataka kutoa sheria yake, huyu mwingine anataka sheria yake ifuate, una get.
Oh.
Na wote ni kama ni ma alpha males.
Wana crash.
Design sasa hawasikizani. Na unaona sasa wakianza kupigana huko ni sisi tunaumia huku chini.
Wanaua sako.
Sasa ma investor wakitoka sisi kama makadere.
Wao ndio walifanya wase kama Super Metro wakapata opportunity.
Sasa Super Metro sasa nayo ilikujanga hiyo design, lakini hiyo haijakaa sana Kitengela. Imemaliza kama sasa inaenda kumaliza mwaka ya 3 kama siko wrong.
But Kitengela si ilikuwa the main stage yao ile ya mbali. Ilianzia Athi River, Kitengela.
Diaspora ilikuwa ngapi? Tulikuwa tunaingia 110 ukipanda tao gari ilikuwa ni railways hiyo time.
Eh.
Ulikuwa ukipanda 110 unaletwa hadi Athi River. Inaingia ikienda Kite. Lazima ungepitia Athi River ndio uingie Kitengela sasa.
Kite.
Yeah.
Oh, ilikuwa na drop wase kwanza.
Ilikuwa hakuna ati gari ya express.
Hakukuwa na express.
Kwa hata barabara ikuwa fiti hiyo time. Ati unaweza nyorosha hivyo.
Oh. Oh.
Lazima tu ungeingia Athi River.
Oh, ndio uruke huko mbele.
Watu wa Kitengela wakimaliziwa.
Oh. Na sasa iko aje?
Uingie Ocha kidogo.
So sasa hii the main circle Athi River ni Wamasai bado?
The main sacco ni Wamasai.
Eh.
Wamasai imeshikilia.
For the longest time actually.
Sasa gari za Wamasaai zinakuwa zimechoka choka nini?
Zimechoka choka, lakini sasa hizo kama unaona za Athi River, wazae ndo wanapanda. Athi River ni base iko na wazae wengi. Mayouth si wengi.
Yeah.
Sasa unapata hata kama kuna mayouth wa Athi, huyo youth ana opt kutoka Athi River apande pikipiki ama Nissan ya kwenda Kite, akachukulia manyanga huko ama apande Super Metro ama Rembo, hizo sako zingine ziko huko.
Akuja na pikipiki. Oh. So Super Metro nimechukua nini?
Super Metro imechukua wasee.
Majenzi.
Yeah. Na manyanga bado.
Oh.
Hiyo time ya manyanga unajua zilikuwa mob, so mayouth pia walikuwa wanakuja wengi. Yeah.
So insha saizi kuna opportunity ya mzee ako na doa kuja tu tunde matri za driver.
Ukisunda manyanga Kite saa hii inaweza shika, bora wewe ni msee unajitambua kiganji. Kuna ganji fiti umejaa na una pressure mingi, itashika poa.
Oh.
Cause saa hii ndio ya mke, kuna hii kitu ya target ya magari.
Yeah.
Hiyo target ndio inafanyanga sana pia kazi inakuwa ngumu kiplani. Sasa msee anataka kuamsha hizi sako manyanga za Kite, ni msee tu alete mamboko, gari safi safi, target achukue tu iko chini for starters, wera ishike at least mafans warudi rudi. Kutoka hapo sasa ndio watu waongee tena story ya gari, lakini bado si kufinya wasee hivyo sana.
So investors wanafanya kwa industry.
Mbaya. Mbaya.
Because hebu nikuulize, as an investor, mimi nataka niko na do, nataka kuja kuinvest kwa industry ya matatu.
Yeah.
So target ni ile do unafaa kunipatia at the end of the day.
Yeah.
For a 14 seater ni how much?
For a 14 seater, normally huku kwetu 14 seater unapatiwa 3,000
Per day. Per day.
per day.
3,000 peke yake.
3,000 per day.
Ah.
Kama gari yako ni mboko mboko, lakini sasa unajua zijasukwa ni hizi tu plain.
Assume imesukwa 250.
Ikiwa imesukwa ulikuwa unapata 4,000. Lakini sasa kazi imeshuka, hakuna kazi.
Why? Watu waendi down?
Watu waendi town, magari zimekuwa mob.
Oh, gari zimekuwa mob.
Magari zimekuwa mob, sako ni mingi kila mahali zimejaa. Sasa unakuta sasa hii unapata 2,000, 25 ukiangukia unaweza pata per day, imagine.
So saa hizi ni 2,000. Per day. Times 30 on 60K.
Na hiyo gari ujue iko na paperwork, Shark.
Na shark sahii ni how much?
Unajua sasa ndio by Shark lazima uendelee labda port zile zenye zilikuwa zimeisha.
Eh, but ni how much? Ndio nikuja na shark yangu niingisha hapo.
Unaweza pata na mita ama 1.2. Ama ukipata dila mzuri ya kupiga na so 8 gari poa.
Nashukuru sana. Hiyo ni mzee.
Hiyo ni gari mpya Shark.
800.
Shark unaweza angukia kama unaona ukibai gari, kuna hizi za tours, hizo gari hazikuwangi zimetumika sana.
Eh. Eh, hizo ni mzee ashatumia sasa na.
Lakini unakutanga hiyo gari bado ni mbichi. Si unajua Shark ni chuma ya kitambo, si kama hizi mabox za saa hii, gari za kuharibika haribika.
Eh. Oh. Sasa hii mingi ni box.
Saa hii ni mabox hizi za turbo, hizi ma 7L, 9L.
Oh.
Lakini Shark ilikuwa ni gari poa.
Kama ni 1 point basi hata hiyo 2K iko tu sawa.
Iko sawa, lakini kitambo tulikuwa tunawekea sasa gari kama hiyo, ulikuwa unaweza iwekea 4,000. Hii gari iko tu vile inataka.
Sasa hii biashara ya mati imerudi chini.
Biashara ya mat iko down.
Kuna conversation nilisikia eti in the matatu industry there is no money owning a matatu.
There's no one?
Hakuna do kuown matatu unless we ni unarun kwa hiyo sacco. Yaani uko hapo.
Do.
Do ikigawana kwa meza in the evening hakuna target, ni kupiga hesabu leo tumemake ngapi, nipewe pesa zangu.
Sasa unaona sasa kama wewe sasa ni investor, umenipatia dinga yako mbichi, umetoa riko, umenipatia gari, nimechukua donda wa mine, tumeanza shughuli.
Niko na loan zangu.
Kuna ile target utanipatia. Kama ni ngiri 10 per day. Mostly wanapeana kutoka 10K hadi to 15,000 kulingana na vile gari yako ina.
Hiyo ni ile mat kubwa sasa ya 33 sita ya.
Hiyo ni 33 seater. 33 seater.
Yeah.
Hiyo sasa kulingana na vile gari yako inakaa. Kama gari yako imeweza, ni mbichi, ni mboko, do utapata. Sawa.
15 Gs per day.
15 Gs, lakini si huku Kite. Huku huwezi pata hiyo ganji. Hiyo ni place kama Umo, Ronga na huko, ama Emba.
Umoja ama Ronga.
Hapa Kitengela ukileta mboko yako pesa mingi unaweza pata tuseme 12K, lakini utakuwa umefinya hao wafanyikazi mbaya sana. Kwa hata mshahara yao itakuwa iko down.
Na nyuli ulipwa per day, si ndio?
Per day. Pesa yako unajilipa.
Unakata kabla udunge sauce.
No. Lazima ukimaliza wera uende kwanza, before anything gari iwekwe mafuta. Ujaze full tank.
Full tank.
Sababu mafuta ndio kazi. Hiyo gari ikijaribu kushukaisha hiyo gauge kidogo, uanzishe kazi gauge ikiwa chini, hiyo mafuta haitawahi rudi full tank, itaendanga tu ikishuka.
Ita ikishuka.
Hiyo ni hasara, hasara, hasara.
So at the end of the day lazima tumalize na full tank.
So unaenda unaweka full tank,
30 sita full tank ni how much?
Sasa nikiendanga skodi kama sita naweza kunywa 13,000, saa ingine 13,500, 14 kulingana na traffic na vile nimefinya gari.
At the end of the day.
Yeah. So unajua gari pia pale.
Na hii ukidunga 13,000 leo, So kesho ukiamkia una fuel tena jioni.
Na fuel sasa jioni nikifunga wera.
Hakuna mahali utaenda kufuel tena.
Hakuna mahali naingia kwa mafuta. So hiyo kuweka full tank inakuanga una avoid kuingia kwa mapeti.
Una save time pia.
Kwa sasa unaona ile masaa ya kuwaiwai ni rush. Hebu imagine mmetoka tao gari kama tano.
Wewe umeenda
Wewe gari yako imesha mafuta, umeingia kwa mafuta, sawa?
utakuwa ume waste time.
Unajua utakatwa na hizo gari zote. Na hivyo ndio ulipotea.
Zote.
Hata mshahara hiyo siku upati.
Oh.
Kwa sababu umepoteza ile squad fulani ulikuwa unafaa kuishia.
Yeah. Na pia
Sasa lazima sasa uweke hiyo full tank. Kisha tosha ndo pesa ya mwenye gari inaingia, ngiri 10 ama whatever amount yenye anakuanga ameitisha. Pesa ya sacco inakuanga imetolewa asubuhi. Hiyo inatolewa squad ya kwanza.
How much per day?
Sasa sacco ni different. Kuna pesa kidogo inachukuanga ni thao per day kila gari.
Per day? Na wanafanya nini odo? That's a lot of money.
Sasa ni ya kurun sacco, si management tu, unajua tu mambo ya sacco, unajua lazima
Unanichocha wazee, nafaa kuwa nikuwe chairman wa hizo sacco.
huko kuna ganji ukiwa bigi, mabigi wako na do.
Top. Wa ndio wanajenga manyumba kubwa kubwa huko Kitale.
Ndio wanajenga manyumba kubwa kubwa hapa kina Kinuthia na huko Nairobi wamejaza ma CBD.
But huko ni mamafia tu kivyao.
Huko wanajiaminia. Huko wanajiaminia kivao tu.
Akina Rembo.
Rembo, kuna Rembo Kitengela sasa kuna Sacco Mob, kuna Rembo, kuna Seven City, Super Metro bado wa Masai imebaki. Yeah. Kuna ingine niliona imekuja juzi.
Okay. Hata Rembo bado isha break.
Rembo wamesplit sasa ni wawili. Rembo Classic, Rembo Shuttle. Yeah, ni hizo story tu za management tu, machairman huko.
Wanakosana, wana break, wanaunda nini.
Kukosana hivi, maabiria pia wanachangianga sana.
Na Wakisii wamejaa sana kwa sacco nini hizi matatu industry.
Sasa Wakisii ni wengi.
How does it? Kwa nini?
Mimi personally nishaifanya gari moja ya Wamasai ilikuwa ya Mkisii, alikuwa anaitwa Sam. Hiyo gari ilikuwa inaitwa Taf. Hiyo gari nilikuwa nimeletewa. Unajua sasa gari zetu, unajua unakuanga na madonda wengi. Unaweza kuwa na madonda kama tano kwa mlango. Imagine mimi ni Mkamba, the only Kamba, lakini hao wote ni Wakisii. Ilikuwa ni hectic.
Mbona wako wengi kwa industry?
I think hao watu wanaaminianga hii biashara sana.
Hata ma investor nini?
Unajua hii ni pesa mob. Pesa ya daily ukipata ngiri 10, ngiri 10, ngiri 10 kila siku kwa mwezi, hiyo ni kama so 3.
Si mbaya. At the end of the day.
Na unajua wewe kama mwenye gari ukipeana gari, kuna wale investor hawataki kujua kama siku ni mbaya. Lazima umwekee hiyo do. So hizo siku zenye utamwekea hiyo do kama hakuna pesa, ujue wewe ndio umeenda bila mshahara, umesacrifice do yako. Yeye hataki kujua.
Oh, so yeye akisema ni 15 Gs ni 15 Gs.
Ni 15
For the 3 seater.
For 33 seater.
But mbona ni nini that 15 alafu ingine ni 2K?
Aka kaniso.
Wote.
Kaniso si unajua kama mingi hazifiki tao. Kama mingi za huku 110 hazifiki tao, zinanyongolea GM.
Ni kabanas.
Sasa na ni bei kidogo 50 50.
But hizo za kunyongea GM ni zile ni mzae mzae kidogo.
Utu tudimanga tumechapa chapa design fulani.
Okay. Na sasa mshahara yenu sasa dere
Sasa
madonda ni how much per day average?
mshahara yetu haina ati mshahara specific yenye unafaa kupata. Unaona ukishalipa sacco, uweke mafuta, upatie mwenye gari pesa yake. Hiyo pesa yote imebaki hata kama ni ngapi, hiyo sasa ndio mshahara yenyu.
Tulia. Eti umejaza mafuta 13 Gs, umedunga msee 15K, umelipa dawa sako.
Umelipa ya sacco, umelipa mwenye gari.
So any other above?
Hiyo ni yenyu. Ikiwa ni thao,
On a best day in doka ngapi?
ikiwa ni thao, ikiwa ni thao tano, hiyo ni yenyu. Mwenyewe hafai kuingilia hapo.
But inafika ngapi?
Sasa kuna siku unaendanga normally kama saa hii vile kazi iko. Kitambo kulikuwa na ganji. Kitambo nilikuwa nikiingia wera asubuhi. Kama tukianzanga wa masaa kitambo, hizo matime nilianzanga na wa masaa. Hiyo time nilikuwa nikiingia kwa hiyo steering asubuhi, nikishuka jioni. Donda akinipatia chini ya thao 5 sichukui hiyo do. Wewe ni uende ujisaidie na hiyo pesa, kesho nikuje na donda wa mine mwingine.
Utoke ukiendanga.
Kama hutaki kazi, yeah.
Ah.
Lakini sasa unacheki saa hii. Saa hii wera imeenda down. Magari zimekuwa mob masako.
So wewe ka driver lazima 5K.
Hiyo time.
Yeah.
Hiyo time ilikuwa pesa iko mingi design, ukinipea chini ya 5K naona umeniibia. Hapo hatuwezi sikizana.
So Donda yeye ndio kama accountant anaweka ya mwenyewe hapa, ya sako hapa.
Huyo ndio accountant. Na mwenye gari, pesa ya anashinda nayo, pesa ya lunch
So do na kwanga umeacha Donda hadi jioni.
hadi jioni. So donda anakupatia tu
Na kiepa na do saa 9.
usiende. Sasa si mwenye gari akienda, sasa si mwenye gari ndio atakusota.
Oh.
Hiyo sasa unajua hawaepangi wengi, kuna wale wamehepa, but unakuta the moment ushafanya kazi kwa matatu juu utokangi.
Oh. Oh.
Hata ukihepa utarudi. Hata uende kufanya kazi wapi, utarudi.
Utarudi, yeah.
Sijui ni kashetani kana kuanga hapo ama ni aje.
Ni addictive, eh? Hiyo do unajua cash cash money.
Kuna vile uachangi hiyo do, ukizoea do ya kila siku, sijui kama unaweza
Na for example, lunchtime ikifika mkikula nani analipia?
Tunatoa do kwa gari. Sasa asubuhi asubuhi skodi ya kwanza, si unajua lazima upige breakfast.
Do you account for that man?
Donda kulingana na makanga wako vile mnasikizana mnafanya kazi, cause mi hufanya madonda wangu ni watu tumekaa na wao sana, tunajuana, ni kama tu mabro. So ule msee haezi nificha, haezi niibia, haezi nifanya nini, ananiweka tu fiti cause hii gari ni mimi naiendesha, ni mimi napeleka wapi, ananiambia ingiza gari hapa, nampelekea, ni mimi nimeshikilia life za watu hivyo, unacheki, in case of anything ni mimi.
Ni wewe, eh.
So mimi utafutanga donda tu tunaelewana. Breakfast unafaa kupea dereso, but donda wangu nipeanga sometimes kama siku ni poa so mbili, wanchwari.
Ukule.
Lunch ya dereva ni punch.
Unaingia place unakula, si ati anaenda na kulipia huko.
Hapana, hafai kukulipia na kupea do cash.
Oh, jisort.
We 500 yako chukua, ukitaka kukunywa, ukitaka kufanya chenye unataka kufanya.
500 breakfast.
Lunch. Breakfast ni so.
Lunch ni 500. Bro. Hiyo maisha si mbaya.
Hiyo maisha.
Basi unakulanga hiyo 500 yote kweli?
Hiyo 500. Sasa unajua
Ama ni allowance tu utajisort. Uchape dondo, chapo zako na dondo hizo ni kivyako.
utajipanga tu, utajipanga.
Ah.
Lakini sasa unapata kama sasa hivi level iko chini, unaweza pata donda na kupiga hata so 3.
Oh.
Lunch anakuonyesha ati ni kubad.
Okay.
Kabreko alikupatia hiyo so ama akakwambia ukule mahali fulani akulipie. Unaona? Hujashika hesabu yako vile unafaa kushika. Kwa sasa hata mshahara si kama kitambo. Siku hizi hata kufika thao 2 ni tricky sana.
Kwa dere.
Thao 2 ni ngori.
Na kwa yeye sasa konda.
Sasa inafaa kuwa aje? Hizo miaka zote nimefanya mat. Mimi niliingianga nikapata kukuwa na system ya dereva anafaa kukula pesa mingi kuliko donda.
Hivyo ni kitambo ilikuwa.
So hadi saa hii kuna wenye wanafanya hivyo. Design sasa kama tuseme tumebakisha ngiri 5, mi unafaa unipatie ngiri 3, wewe uchukue ngiri 2. Ama kama mi ni muuni sana naweza chukua 35 nikupige 15, unacheki. But mimi naonanga since ido tunatafuta si wote, mi nachangamka kivyangu kwa steering, donda anachangamka kivyake.
Huko nyuma.
Yeye ndo anajua vile anawahustle hiyo do. Na ni msee tunasikizana, tumejuana miaka mob, najua huyu msee haezi nisanya. So tukifunga jioni naambianga tu donda akatanishe do katikati.
Hiyo ni wewe.
Hiyo ni mimi.
Si industry practice.
No, si industry, hiyo ni mimi sasa. Cause naonanga ile chenye umeleta ndio pia mimi nimeleta.
Oh.
Yeah, kama mimi nimedrive, nimechangia kudrive, wewe umetafuta hiyo do.
Yeye pia amenini.
Cause siwezi endesha gari peke yangu na nijilipishie.
Huwezi manage.
Unaget, itakuwa kazi mob. Hata si fair cause pia yako na mahitaji zake, familia zake, shughuli zake tu za kufanya.
Okay. Na ukikwambia hustle ya kuwa dere, what is short routes za Nairobi na nini na zile za long distance? What's the difference in terms of mshahara na nini?
In terms of mshahara, hizi za long distance unajua kuna ile pesa unapeangwa on a daily basis na bado kuna yenye unalipwa sasa mwisho wa mwezi.
Yeah. Daily basis unapatiwa ya?
Ya kunini tu, ya upkeep.
Ya salo. Kama kuchukua kutoka hapa hadi Mombasa, unapewa do?
Sasa kutoka hapa Mombasa unajua huwezi enda tu hivyo nini mfuko kavu.
Mkono tupu. Ni do ya nini? Ni allowance ama ni ya emergency?
Hiyo ni allowance tu ya, hiyo ni ya allowance barabara yako ya in case of anything yako ya kudishi, unataka kamaji, uko veve, unataka kuongeza tools.
In case of anything. Kama ngapi hivi?
Unaweza pigwa thao 2 kulingana na kampuni tu, thao 2 15.
Lakini hakuna accounting ya hiyo do, ukishapewa ni
Hiyo umepewa, but sasa unapata mwisho wa mwezi kuna ile mshahara unapata.
kuna salo.
But ni hizo za masafa. Hizi zetu za huku hakuna salo, ni pesa ya daily.
Hii hakuna salo. Okay.
Yeah.
Na nikikupatia gari yangu, do we sign any contract ama mimi nakuja?
No, we don't sign any contract. Ni kusikizana tu.
So for example, mimi ni mgeni nimekuja kwa hiyo industry. Nataka kuinvest at River. So nimekuja na ndai, nimeregister.
Yeah.
Do I leave it with the circle ama lazima tena nikuje nitafute dere wangu?
Unaweza tafuta dere, unaweza acha kwa sacco.
Yeah.
Ni wewe tu unaamua. Lakini mi prefer mtu ajitafutie wafanyikazi wake, cause saa ingine unachianga gari sacco ikumanejie, ikutafutie watu, lakini inakuta inakupiga kitu.
Inakunyorosha.
Unakuta wana focus na gari zao sana, wanasahau. Kwanza mostly kama wewe ni investor uko na gari tuseme moja na kampuni, unapata investor mmoja mwingine ako na gari kama Palu ama 15 ama 30. Wewe uko na gari moja, wewe unajua utashughulikiwa kama ule msee mwingine.
Kwa yako itapotelea tu hapo katikati.
Hapa tu katikati hata itakuwa inalala inakosa wafanyikazi.
Yeah.
Na stories za maintenance, nani ana maintain gari?
Maintenance ni wewe. Service ni wewe. Unajua hiyo gari
Kwa hiyo 15 Gs yangu ama 11K sasa hiyo umesema imeshuka.
kwa hiyo do hawajashukisha target. Mshahara yetu ndio imeshuka.
Oh, target ime maintain.
Target hawashukishagi hawa wase.
Eh.
Hakuna investor atanunua gari yake milioni 7 huko, ashuke gari yake na milioni 3 na umwambie ati umwekee ngiri 8. Nani atakubali hiyo story?
Hata kubali.
Hawezi.
So we kama dere, oh, that's why mnakwanga wakali na konda wanatusi wasee.
Lazima si kutusi wasee actually. Unajua huwezi tusi mtu bure.
Eh, bro. Kwanza kumekuwa na makesi wasee mpaka wanarushwa chini ya basi.
Hauwezi tusi mtu bure.
Sasa wananyuri hapo.
Hizo ni zile kiasi. Kwa
Kwanza hii mwaka wamekuwa kuna kesi kama mbili. Kwanza Super Metro.
Super Metro wamekuwa na hizo cases kwanza hadi nakumbuka.
Shida ni gani?
Unaona hii kuna hiyo Thika Road sub, I think ilikuwa ni sub ya 30 bob, I think.
Ilikuwa Thika Road ama ilikuwa hapa? Eh, 30 bob msee akarushwa.
Yeah.
Eh.
Yeah.
Shida.
But unaona sasa ndio donda
Hata kuna ingine story nyingine ya Kitengela najaribu kukumbuka.
ya kite ya Super Metro ama gani?
Ah, tuchapia Super Metro kwanza nikikumbuka.
Oh, hiyo ya Super Metro, hiyo ya Super Metro ilikuwa ni ya 30 bob.
Ya 30 bob.
Nilisikia, sikuwa najua story yote vizuri, but nilisikia huyo msee alitupa sub ya 30 bob. And kabla atupwe, I think kuna abiria walikuwa wamesema watamlipia hiyo do.
Eh.
But donda akakuwa shamtupa.
Kondaka. Eh.
Alafu unaona kadere hakuwa rada na side mirror.
Eh.
Cause me unaona ukiangalia hiyo side mirror, kuna ile time tu utaangalia ile side mirror kila time. Unaweza kuta ulikuwa unaingia hii side na ni highway.
Kwanza huko ni highway.
So unaweza pata unaweza kuwa ulikuwa una change hii lane, wewe utatumia hii side mirror. Na hiyo time umeangalia hii kioo ndio huyu donda ameamua kufanya mambo yake hii side. Una get?
Akamrusha.
Na akaondokea sana. Sasa ukakuta dereva huyu msee alidedi.
Msa alidai.
Alidedi na donda akatoroka. Sasa ukakuta Vandre ndo ameshikwa. Kadere ndo alishikwa.
Dereva alishuka.
Kadere ndo ushikwa. Kama donda yuko dereva anashikwa.
Jueni wamkanyaga.
Cause wewe ndo umemkanyaga. Na unajua wao wanasemanga unafaa kuwa rada.
Eh.
Angalia hiyo side mirror, hataki kujua ulikuwa unaangalia hii side ama side gani. Wewe kuwa tu rada.
Na hizo demere kwangi yako inakuanga on the left, ndio?
Yeah, iko side ya left. Hiyo side mirror iko side ya left.
Now from inside, eh?
Yeah.
Shida ni nini? Wase ukunywa kwa job. Nyi uvuta mavitu.
Sasa kutoka ndani
Sema ukweli baba.
kutoka ndani si mambo na kukunywa or anything.
Eh.
Abiria wana provoking watu sana. Unajua kila abiria anataka kusikizwa.
Si ndio?
Kila abiria anataka kusikizwa.
Customer ni right.
Sawa? Alafu mimi naonanga wanakujanga wana take advantage ya the fact that the customer is always right. Kwanza kwa sacco kama Super Metro sheria zinafuatwa sana. Au abiria walikuja wakaanza ku take advantage.
Wakasahau as much as Super Metro donda ni ule ule.
Donda ni ule ule. Sasa wana take advantage design ya manamba za simu ziko kwa gari all over ya kuripoti.
Eh. Oh, ile ya kuripoti. Eh.
Alafu hiyo ni sheria imewekwa, hakuna. Alafu unajua sasa ilikuja na design ya hakuna excess, hakuna overlapping, hakuna kufanya nini.
Eh. Eh.
So abiria unajua pia anatakanga kubebwa vizuri.
Eh.
So wanakimbilia wapi? Gari zao zote ni mpya, ni safi, ni watu wamejipanga fiti, sheria, saa unacheki.
Super Metro zilikuwa fiti.
Lakini sasa unakuta hawa watu inafika mahali wana take advantage, wanataka kucontrol dereva na donda.
So mnasikia imewafika huko.
Inakufikanga mwisho una snap. Inakufikanga mwisho tu unapata tu umesnap.
Si uchaji job urudi wa masaa, eh?
Si wote ni human, si wote ni human.
Eh, but because if I was shocked kusikia ati wase wanini wana misbehave Super Metro.
Sisi ni human. Wame misbehave for quite some time. Nimefanya na hiyo sacco for like 2 years sahi, but nimetoka.
Bado koko.
No, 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 nimetoka. Sahi nafanya narusha maskodi na wa masaa, sometimes Rembo.
Rembo.
Yeah.
Okay.
Lakini Super Metro
Ni kama inaenda down.
hiyo iliharibu kazi tu kabisa.
Ile kasi hizi nini zingine.
Hizi sacco zingine hata kazi yenyewe tu itself ya matatu. Cause kwanza walikuja na terms zao za fare ishukishwe chini.
Ishukishwe.
Yeah. Hawaangalii vitu kama mafuta,
Haikuwaumiza nyinyi?
Hawaangalii vitu kama mafuta, hawaangalii traffic, hawaangalii mshahara ya dereva, hawaangalii mshahara ya donda, unaona? Na wewe ndio unatafuta hiyo ganji unaletea hao wasee.
So wao pia wanakulipa na target ama wao wako na salo?
Hao wako na target, but unajua wewe ndio unajilipa tu kama hizi zingine.
Oh, kama same thing but different rules.
But mshahara ya mtu wa Super Metro haiwezi kuwa kama ya mtu wa Masaa. Cause kama time ya peak ya Super Metro unapata inalipa 80.
Oh.
Na sasa hiyo Masaa inalipisha so.
Oh, yeah.
Wamasai ikilipisha 120, Super Metro inalipisha so. Unaona hapo hamwezi toshana. Yeah.
So bado we yako itakuwa chini.
Yako itakuwa chini. Alafu ile target sasa za Super Metro, target zao ni Extraordinary, man.
Oh.
Ni ziko juu sana. Considering ile fare mnaitishwa, hiyo target iko juu sana design. Hadi unaweza enda home bila mshahara jo.
Oh, percentage.
Au baby,
Kuna siku unaweza na bila do.
siku moja, si siku moja.
Ah.
Unapata huna ganji kabisa. Unauliza donda mmebaki na do ngapi, anakuonyesha fadhi, leo ni ile siku. Leo ni ile siku jo.
Na wewe ulishamwambia awekele nyama.
Na ushaeza kanyama ushakula ka lunch kako ka 500 kote umemaliza kakuku.
Wewe umekula 500 yako huko home hakuna kitu.
Design sasa hata mtu wa pikipiki kwenda home unamwonyesha fadhi, wewe nipeleke tu home, tutaonana tu kesho asubuhi.
Tuta nini?
Lakini ni ngori tu.
But mare tukiro pale Ocha kuna vile tulikuwa tunapata madere wa mat, baadaye wanakuja wana own mat zao, alafu tunasema wameibia mwenye mat.
Mwenye gari ni kujituma, si kuiba.
Si wizi.
Ingekuwa ni kuibia mwenye gari, kitu ya kwanza huyo mwenye hiyo gari angekubali nifanye hiyo kazi na hiyo gari yake for that long, cause na make sure daily nimemwekea pesa yake yote,
For that long. Bako grow. Oh yeah, ndio kusustain that long.
unaona? So wase wengine wanasema ati tumeiba do or anything, lakini ni ile pesa umejituma ukatafuta. Si wewe ushapea mwenye gari pesa yake yote, mmemalizana, mafuta umeweka,
That's why wamekuachia gari for that long.
mmeenda ma private, umeangukia mshahara extra, umebeba abiria, amebambika vile unaendesha dinga ama vile donda amemtreat, anawachia kama kidhao dhao mbili, matipa tukosangi pia, unaona?
Wow. Wow.
Hadi saa ingine bado ndio unanga leke
Naweza taka kuhost huyu msee.
teke mbaya, teke mbaya, na jioni anaweza kutafuta tu, ametoka wera, ako in a good mood, ako na ameangukia deal, uko wapi?
Eh, ameangukia deals fulani. Eh, usijaze gari.
Naingia tao, hiyo gari shukishia watu mahali fulani, kuja unichukue.
Wallahi.
Na unampeleka utakata do.
Alienda wapi?
Sasa unaona vile tulitokanga wa masaa yote, unajua yote tulikuwa tunabeba na mafans.
Ama nini? Eh, time baadaye kuna time matri industry ilikuwa na mafans.
Mafans walikuwanga mafans sugu. Ilikuwa ni mafans sugu design.
Eh, eh.
Huyu abiria anajua huyu ni dereva wangu, hii ni gari yangu, siwezi panda gari ingine.
Eh, hiyo culture ilikuwanga by the way.
Una get?
Siku hizi hakuna hiyo culture.
Siku hizi huku hakuna, lakini huku Kite hakuna, but sako zingine ziko bado ziko.
Hakuna ile die hard fans. Ama Uber zimeharibu. Maumo nini?
Hiyo culture haiwezi dedi. Hiyo culture wamejaribu kuimaliza for the longest time.
Unajua matatu zilikuwa zinafanya mzee anashindwa kuhama mtaa.
Exactly.
Kasa nini, umo, doni unashindwa kuhama.
Yeah.
Kwanza Ronga pia.
Ronga kwanza ungetoka. Bora uko na mboko.
Ronga hadi saa hii bado ime maintain.
Ukiwa na manyanga huko uko sawa. Uko sawa.
Ronga ni mbali hata hutaki kufika home mapema. Na stori za makara
Eish, makarau sasa.
mna maintain aje?
Wow. Makarau wamekula pesa zetu mingi sana. Mimi kwanza personally naweza sema pade wanakulanga.
Per day.
Alafu unajua makarau ni tofauti, kuna karau wa 500, kuna karau wa 1000, kuna karau wa 200, kuna karau wa 100.
So agreement yenu na makara ni nini? Unafaa kumdunga per trip ama per day?
Kulingana na unaona kama asubuhi masaa ya rush inakuanga ni teketeke.
Eh. Teke teke nini?
Asubuhi squad ya kwanza na ya pili lazima utoe do. Lazima ukuliwe.
Basasi wanakuanga like kuna karao asubuhi wanatoka saa 5, si ndio?
Yeah.
Au saa 5 wanatoka sijui saa ngapi.
Yeah.
So unadunga wa asubuhi tena huyu wa saa 7.
Sasa huyo wa asubuhi unajua anasimamanga place specific, kama ni hapa Tafom ni hapo Tafom. Huyo sasa anajuanga na collecting 100 kwa kila gari. Sawa.
100 kwa kila gari.
Sasa kuna huyo utaenda upate mwingine wa 200, alafu utapata ule mwingine wa 500.
So kama unatoka Athi River kuna Tafom, ukitoka Tafom kuna Nyayo pia.
Sasa ukitoka huku karao wa kwanza huku hawatukulangi sababu huku ni home, gari zetu ni za huku.
Eh. Eh.
Unachanga tu 100 peke yake ya hapo Kite.
Kwa stage.
Ya, kwa hao makarao wa Kite.
Ah, ile nini pale?
Hapo hawashikangi ati gari.
Shell.
No, Kitengela yenyewe.
Eh. Kitengela yenyewe.
Yeah.
Eh. Eh.
Ukitoka tu hapo unaacha ganji ama unakuja kuacha ukirudi kama hujachukuliwa.
Au ukirudi. Eh.
Lazima uache squad ya kwanza, lazima uache hiyo kioo. Kutoka hapo unajua karao next sasa mwenye atakuja kukula hiyo gari ni Cabanas. Kwa hapa Mlolongo hakuna.
Cabanas. Eh, Cabanas. Eh.
Ni Cabanas ukishukisha ama ukibeba.
Wacha ngapi tena Cabanas?
Hapo ni so tu.
So hapa so.
Uende GM upatane na mwingine bahati mbaya kaso. Nyayo hiyo ni kamia. Ukiingia tao kushukisha ni kaso, alafu kanjo anakula pia so. So hiyo squad ya kwanza unaweza kuliwa hata thao.
Hiyo ni 600.
Hiyo kuenda tu hivi, hiyo asubuhi unaweza kuliwa hata thao.
Hii asubuhi. Wa. Na 36 unakuwa umekusanya ngapi?
Sasa 33 sita wakulangi kama sisi.
Hiyo trip moja.
Oh, hiyo 33 sita by the way ndio wanakula. Hiyo trip moja ni 3300. Ama kama umeangukia
Yaani ile kusodo umekusanya kwa
pade
trip moja kwenda tao.
wa kwenda tao.
Ukipiga hesabu ya 100 hiyo ni 3300.
300, oh.
Ukipata beba shukisha beba shukisha, kama donda wako ni wa kuchangamka, unaweza fika kitu kama 3800. Ukiangukia ufike 4000, hiyo ni bahati tu ile ya eh.
Oh.
Hiyo ni kismat.
Oh, so alafu sasa itakuwa imeenda.
Kadhaa kanaweza enda. Na unaweza shukisha watu hivi tao. Ukishukisha sasa ule karao wa 100 hayuko na ule kanjo kuchukua 100 hayuko.
Hayuko, eh.
Sasa unajua ukikutwa na ule karao anakulanga 500 atakukula 500.
Wa, na yeye hataka kujua.
Eh? Na yeye hataki kujua.
Na what's your comment na hiyo culture ya kunini?
Hiyo kukula ganja.
Bonga na mse. Hiyo culture ya wakarao kula wasee do.
Hiyo mimi sionangi ikiwa fiti. Kuna times wanatukulanga ganji vile haifai. Hii ya 100 100 hivi kuachia hiyo hatunanga shida nayo. Unaona hiyo ya kupatia 100, 200, 100, 200. Hiyo iko sawa. Cause mimi sitaki unikule 500 nikiweza kukupea 100. Umenipunguzia hapo, umenisavia 400. Ile mbaya ni umenishika. Ile kunishika sasa si ile ya kukupea do na kupatianga. Kuna ngori fulani iko kwa gari. Wewe unataka kunikula kitu kama thao tano, Thao tano.
Tao tano.
Na unajua hiyo thao tano ni do mingi. Na unajua sasa kwa matatu kuna ganji. Sakara wakiingia hivi aseme thao tano ni thao tano. Ukinikula hiyo thao tano na kwangu umenimaliza mbaya sana. Mwenye gari hataki kujua. Kuna investor utapatana naye unampigia simu, budani aje? Tumeshikwa. Kwanza anakata hiyo simu na anazima.
Kufeni mahali huko.
Sasa ni wewe upambane na hali yako. Sawa? Hiyo do ni mingi. Mimi naweza sema hawa si tu
Wanaharibu industry.
wanaharibu industry jo. Sasa wewe umekuliwa na karao thao tano, sawa?
Because
Alafu unajua kanjo akiingia kwa gari, apart from ule mwenye unapeanga 100,
huyu mwenye amekupata random.
wakukula gari amekupata ukishukisha mali si stage, hiyo ni thao mbili. Huyo ni kanjo mmoja. Na unajua wanatembeanga wakiwa wengi.
Wakiwa group.
So gari yako inaweza ingiwa na kanjo kama wanne mara moja. Wakiingia wanne sasa ndo unasikia hiyo gari upeleke kwa utoe do.
Ama wanakufungia huko.
Wanaweza kukatia, hautawapatia ati thao mbili thao mbili kila msee. So hapo wanakukatianga unasikia thao tatu ama thao nne.
Wote.
Ama hiyo gari iende kwa yard. Na ikienda kwa yard ni 15K.
Oh.
Cause ya kuvutwa ni thao nane na kulala huko hiyo ingine.
Na utalipa kwa ofisi.
Utalipa kwa ofisi.
Okay.
Yeah. So hata makarao mostly watushikangi hivyo sana. Actually mimi na makarao wananga ndo makanjo ndo hao ndo mabombo.
Karao nanga noma, kanjo ndio na noma.
Hao ni mamblei najua. Huyo hatakangi kusikia.
Yaani unasikianga ita wao afadhali ushikwe na karao kuliko kanjo.
Afadhali ushikwe na karao kuliko kanjo.
Kanjo ni watiaji.
Mbaya.
Manze, wasakaja huko.
Mbaya. Mbaya. Wanatukimbizanga design nyingine hawatakangi kusikia jo. Hataki kujua wewe umeamka vibaya, hujaingia kazi, uko na familia.
Wako na njaa. Kitambo nilikuwa sikia wako wanalipa salary fiti.
Njaa mingi.
Eh. Basi waliongezwa mshahara.
Alafu sasa mshahara hata kama ni mshahara jo, usitukule sana. Unajua mimi nishaipea, kuna kitu ilishainiuma sana siku moja nilipatianga kanjo do. Kanjo wameingia hapo mbele kwa gari, nimewapatia ganji. Kwanza hiyo siku walikulanga thao tano. Mwenye gari alisema wapatie.
Wa. Mm.
Alikuwa mfiti huyo msee, hakuwa mbaya.
Mm.
Oh, wakaitisha thao tano tukawapatia. Do you know, nikizungusha gari hapo BS ndio nipate space ya kupark gari.
Mm. Mm.
Wakishuka kwa gari yangu hakuna mahali walienda ati kushika gari ama kufanya nini, kuingia kukula or anything ama kitu constructive.
Mm. Mm.
Au wase waliingia kwa bar.
Na hiyo tao tano yako.
Na hiyo thao tano ya mine. Hiyo kitu iliniuma sana.
Najua hizo basi hapo PS huko nini.
Uto tu locals tuko hapo.
Uliona tu mali kuna nyama tunachoma hapo nje.
Nakwambia vizuri wakaingia na bahati mzuri Mungu ni nani?
Ukiwacheck tu hivi.
Mungu ni nani? Nikapata space ya kupark gari, nikaenda nikapark dinga, nikazima dinga, nikafunga milango, nikaenda ile base. Imagine niliwapatanga wameitisha tukota. Kila mtu ameshikilia kakota.
Kakroma maka.
Tukota, kila mtu ameshikilia kakota hapo bana, jua amejipin na doo yangu jo.
Hunters.
Yenye nafaa kupelekea watu hii jioni, wewe unakunywa pombe asubuhi. Hiyo kitu ilinibo.
Hiyo asubuhi ya saa 4.
Hiyo kitu ilinibo. Kula pesa, fanya kitu constructive.
Kila mtu constructive, si sherehe.
Usichukue pesa yangu yenye nafaa kufanya vitu poa poa nayo uende kule sherehe.
Wa wote watano, sio kila mtu alichukua thao thao thao.
Walikuwa wawili wakakula thao tano.
Wa, ni wase wawili. Yenyewe siku yao iliishia tu hapo.
Wakakula 5. Walipona.
Okay.
Walipona, lakini hiyo doo iwasaidiangi.
Mm.
Wanakulanga na mangori zinawafuata aje.
Na hata uniform inakwanga. Mbona kila mtu akanjua uniform yake inakwanga mzae?
Hizo uniform mimi naona ni zile mtu aliingianga nayo.
Ndio zinakuanga tu bado hadi saa hii.
Hawapewangi ama msee anafaa kushona.
Unapatanga imeparara kwanza ama kanjo. Sakaja hapo anafaa kusafisha hawa watu wake kidogo.
Sakaja bado ametoka Bondo. Watu walikuwa wanaenjoy bado amekuwa
Haya, siko sure. Alibaki mtaa kidogo.
amebaki mtaa mazee akilia we.
Lakini hao watu wake wanatuumiza sana jo. Wanatuumiza.
Anyway, saizi ground ni flat.
Yeah.
Baba ndiye alikuwa anamtetea vile wase wanadai.
Baba.
Basi yeye ameenda, so lazima arudi job.
Sasa baba unaona akienda sasa itabidi tutaumia.
Watu wachape wera.
Tutaumia.
Baba mtaumia ama watu watafanya kazi.
Tutaumia jo.
Kuna vile alikuwa anatetea wasee na pia kuna vile alikuwa anaprotect wasee wenye wafanye kazi.
Bado alikuwa na protect wase.
Wenye wafanye kazi. But kuna kitu nimefikiria saizi.
Unapiga wera.
Kuna matatu ilikuja ilikuwa inaitwa Swivel.
Ilikuwa inaitwa?
Ni Swivel ama what happened?
Oh, Swivel. Tule tu Nissan fulani ilikuwa ni kampuni, I think ilikuwa ni ya Mwarabu ama ni Wahindi.
Ilikuwa ya majuu.
Ilikuwa ya majuu. Yeah.
Ilikuwa inaleta concept fulani ya intertown. Sijui ukipanda Kitengela unashukia.
Hizo gari zilikujanga zikaleta shida sana, zikatolewa.
Mbona mlizifukuza?
Zilikuwa zinaharibu kazi jo. Na sio si tulifukuza actually. Ziliendanga tu zikaisha.
Zilifungiwa.
Hadi I think sijui ni gava, ni kama ni gava. Wali
Nikavaa pia na wasee walicomplain. Walinyimwa licenses.
hizo gari zilikuwa zimeharibu kazi jo.
Zilikuwa zimeleta swag.
Wow.
Uko Kasarani unaweza shukia
Lakini ilikuwa fiti. Ilikuwa fiti, ulikuwa na request online.
West. Ilikuwa up.
Ilikuwa ni app.
Na kama ni saa moja ni saa moja.
Kama ni saa 1 ni 7. Kama ni saa 2 ni saa 2. Usichelewe, tukupate hapo mahali umeodea gari yako.
Mbona watu hawakusupport hiyo nini?
I think gari, unaona matatu industry. Matatu industry inakuanga controlled na cartels.
Kuna makateli.
Huwezi shindana nao wasi. Hata kama ni nani.
Walileta makesi nini?
Hawezi shindana nao wasi. Hawa ni mabigi jo. Hakuna vile utakuja kuniharibia keki mahali nakula daily vizuri.
Juu Sivyo ilikuja kidogo kuangalia hivi kurudi hakuna.
Nimetoka. Hata ikukaa sana, sidhani kama ilimaliza hata 7 months.
But ilikuwa imemove nini?
Ilikuwa imeshika poa. Na walikuwa na gari safi safi actually.
Wasa walikuwa wamelike.
Mabox mpya mpya. Ile time ma 7L zilikuwa zimekuja ndo walikuwa wamekuja na hizo magari.
Mampya.
Gari za turbo, gari safi. Alafu hazikuwa ati ni 14 seater, walikuwa wanaweka viti 11. Hakuna kufinyana.
Ilikuwa ni kama ya Tours and Travel.
Hakuna kufinyana kwa gari, unaenda na comfort. So unaona ilikuwa hiyo ilikuwa ni threat man.
Ilikuwa trend for the culture.
Hii culture wamejaribu kuimaliza miaka yote na haiwezi isha jo. Matatu ni tamu, hii culture ni poa.
Na hii culture ya kusunda mat.
Kuzisuka hii mamboko hivi.
Hii kazi ya kina Moha.
Kuna Moha Graphics, kuna Lithium.
Siku hizi iko ama imereduce?
Iko fiti. Mavijana actually wanakulia sana hapo. Inapatianga mawera job mingi.
What's the motivation? Ukinunua mati yako mita 6,
Yeah.
unaweza spend hata 2 million kusuka mati.
Hata 4.
Why?
Unafika bei.
Kwa nini? Na inarudingi.
Unafika bei. Unafika gari yako kwanza ujue kama ni mboko, the more ni mboko the more inakuletea do.
Sana sana hizo za Ronga za Umo.
Hiyo gari itaikosa kazi.
Ikisukwa inaleta more money.
Inaleta more amount of money.
How and why? How?
Bei kwanza inapanda. Gari imesukwa na hiyo pesa yote huwezi niambia na kubeba na 80 bob. Kwanza hiyo gari kila stage ni 100.
Kila stage.
100.
Imesuna ma TV huko nyuma, huko mbele, mpaka ma CCTV iko na wifi.
Wewe si unalipia kiti. Cause hiyo gari ikitoka stage imejaa. Alafu kuta unashukia kwa barabara. Wewe umekali unaweza shuka ndio, but ujue ni 100.
Hakuna kushikia kabana. Basi.
Cause wewe umelipia kiti, hujalipia gari ama nini. Hiyo kiti ingeenda hadi taona 100.
Sawa.
Lakini wewe umeshukia wapi?
So usitusumbue.
Na hapo mahali umeshukia tunaweza kosa msee, so unataka tufanye aje? So si ni 100.
So kila ni nini 100. But does the investment come back?
Inakujanga.
Target yake inaenda juu kidogo ama?
Target.
Hizo mat.
Target, gari kwanza imesukwa vizuri, huwezi hizi manyanga ya kawaida ile standard inaweza kuwekea ngiri 10, 11, 12. Hizo kama kina Mood, unaona gari kama hizo.
Kwanza nilikuwa nataka tu story ya mood baadaye, eh.
Hizo ni gari unaweza pata hata zinaweza kufikishia kama 15.
Jeez. Mood inakuanga Ngong Road. Watu walicomplain sana huyu msee akikuja na hiyo story ya mood. Ameingilia industry yenu. What's the comments from wase wa ndani?
Hiyo gari. Mimi sikuona hizo gari zikiwa na shida.
Na huyu msee as in yeye ni ako na doa anakuja kuinvest kwa matatu.
Alipenda matatu. Hiyo ni maybe si unajua kila mtu anakuwa na hobby na passion fulani.
Culture. Na passion fulani. Oh.
Yeye alipenda matatu akaweka matatu.
So si ngori.
Si ngori.
Mi sikuona hata gari zake zikiwa na problems ati vile unasikia ati watu wanasema oh, zinavunja sheria, sijui zinafanya nini. Hao ni watu wako hustle. Dereva kama ameangukia chance fit ya kujimake, wacheneni na dereva ajimake. Bora wako safe.
Msiingilie dereva. Kwanza niliona ni Gen Z dereva.
Bora abiria wako safe. Abiria hawajalazimishwa, hawajashikiwa risasi kuingia kwa hiyo gari. Si wao ndo wanangoja hiyo dinga. Wanafika ile bei inaitishwa kwa hiyo gari. Gari haijafanya accidents, haijafanya mangori.
Modi ni gari moja ama ni gari kadhaa?
Mood ni moja.
Eh.
Kuna manifest.
Wow, akona different names.
Ako na gari nne.
Oh, okay.
Yeah. Gari nne lakini mood ndio mpya. Ile 25 seater.
Eh.
Iko na mpaka DJ booth. Hapo iko na DJ.
Ana DJ hapo ama ni head tu?
Hapo mbele ni kwa DJ.
Oh. Hizi vitu tatu zinakuanga hapo mbele ya mega DJ.
Ni kwa DJ. Yeah.
Na kuna DJ ana spin ukweli?
Na kuna DJ ana spin live music hapo. Si ati ni kitu recorded. Si anacheza ngoma.
Eh, naweza taka kupanda hiyo maji. Basi sasa nitakuwa naenda wapi?
Ni tamu. Iko ni gari ya ni mood fit, ni gari poa.
Pengine eh?
Utajibamba. Unafaa by the way uende uchukue ulipe kuenda na kurudi.
Eh, mazee kini hata maybe kuna drinks huko ndani.
Usikizie. Drinks. Drinks unakuja na zako.
Ama utaingia tu na yako kwa chupa.
Drinks unakuja na zako.
Okay.
Labda ujiletee na uletee crew pia, usilete yako peke yake.
Eh, by the way, ka chrome tu hivi.
Appreciate crew. Kama wanafanya kazi poa wa appreciate.
Eh, sikujua unaweza appreciate crew bana.
Una appreciate.
Unajua crew sasa si tumekuwa na beef na wao because wanachukua madem za wasee.
Madem hawachukuange. Madem ndo jileta tu.
Madem ndio wanakam.
Madem ndo wanakama.
Hebu niambie hiyo story. The matatu industry with women. Rada ni gani?
Au women. Mimi hata sijaijua by the way kwa nini wanapenda maderi na madonda. Hadi mimi hujulizanga hiyo swali kila siku.
Walai. Mademu wanaku approaching hapo ni aje dere?
Dem amekaa.
Nipe namba utaniitia kesho ukiamka ni. Tupe story baba, hapa ni podcast.
Dem akibambika na wewe si unajua, na kama una mtu utafanya nini?
Si utangoja ile siku kuna mood.
Kama una mtu yani, kama una mtu.
Au kama una mtu uko solo.
Uko single na umeona dem amekaa amejipa utadu. Utaondokea ngori ama?
Unapita naye.
Asi kupita naye, si unampatia tu chance kidogo unamsikizia.
Wa?
Lakini kama uko na mama unaondokea ngori.
Sijui hata kama uko na mama.
Utaharibu boma. Utaharibu boma jo.
Unajaribu kuficha white eh?
Utaharibu boma.
Eh, but hiyo imekuwa ngori for some time.
Imekuwa wasee wanasemanga mademu wanachukuanga mademu wao. I mean, watu wanachukuanga mademu wao.
Hawa mademu hawaangushi industry, hawalipangi fare.
Fair. No.
Hadi Pop Mapesa alimention hiyo kitu kwa ngoma.
Actually, no. Actually, hiyo kitu watu wanasemanga ati mademu walipi. Hiyo ilikuwa ni kitambo.
Eh?
Kitambo kulikuwa na ganji design. Mi hata ukibeba madem sare bado unapata mshahara. Lakini kama ni donda ameamua kubeba sare, hiyo ni ngori yake anakufa nayo. So mshahara yangu asiikate.
Demu wake ni wake.
Demu yake ni yake. Tulikuwa na agreement mimi na madonda wangu si ubonga tuna agree.
Mtu asilete hormones kwa job.
Ile sare mingi usilete mchezo kwa kazi jo. Hii ni gari ya wenyewe na tuko hapa kukaa ati.
Eh. Okay.
Lakini madem tu wanapenda wasee wa mata. I think ni vile ni ma free spirit, sijaielewa. Wanakuanga tu na vibe tu na wao.
Hey, kuna hype. Unajua industry ya matatu kuna wase wako positive most of the time.
But pia sisi si ati ni watu wabaya. Unajua pia sisi ni human. Unajua
Maboys, maboys.
kila kazi hakuna mahali huwezi sema ati hakuna mademu.
Ah.
Au ukienda wapi wapi watu wa gava mademu wanawafuata, ukienda KRA mademu wanawafuata.
Hadi wa KRA.
Ukienda wapi wanawafuata. So mbona wanaingilianga watu wa matatu sana?
Na wa KRA bado wanachukua mademu.
Na sisi hata hatuna pesa kama hao watu hiyo design una get. Si tu ni watu tu simple, watu humble.
Okay.
Tuna grind tu tupate kakitu.
Wewe ushaipata mdem ako na doa amekuangukia?
Mimi? We. Hey, yo swali ni ngumu.
Bro, tuambie, tuambie.
Hadi inaniswetisha jo. Yo, yo swali.
Eh? Eh.
Mademu unapatanga. Mademu unapatanga.
Kabisa.
Mademu unapata.
Ama that's why hata umetunga kama katatu hapo.
Nini? Tattoo. Ano hii tattoo yangu, si ati ni sababu ya mademu. Mimi napenda tu ink, napenda art. Kwanza hii tattoo yangu iko na story. Sijui kama hii ni macho.
Inakaa macho. Hebu fanya hiyo.
Hii ni eagle's eye, naona far. Una get?
Ama ni all ile ya Illuminati.
Azi, mi si wa Ilume.
Hebu tueleze hiyo tatu.
Hii tattoo nakumbukanga nayo boys alikuwa best yangu sana. Tulisoma naye primary, tukaingia high school. Nje tukapatana bado tukakuwa mamorio. But sadly alikama akapass.
Rest in peace.
But before I pass, alikuwa amenichora hii tattoo. Ni wale maboy alikuwa anaitwa Spoiler. Ulisikianga mavijana waliulianga na Wamasai huku Kitengela, walikuwa na mapikipiki walichomwa.
Yeah.
Ni hiyo jeshi. Sasa kila time hii tattoo mtu anaiongelelea ama anaicheki tu, mimi nakumbukaga tu Spoiler. Ndio my favorite tattoo.
Yeye ndiye alikuchora.
Yeye ndiye alinichora, inakuanga tu na sentimental value kwangu.
But sasa tattoo yenyewe inamaanisha nini?
Hii ni eagle's eye, si eagle inaonanga tu far.
Mbona kwa mkono?
Unaweza weka anywhere but niliona tu hii ndio place. Si unafunganga macho unafungua ukiblink. Yeah, so niliona tu hapo iko tu sawa.
Okay. Right, okay.
Yeah.
Na hiyo process ya kuchora tattoo
Kuchora
inakuanga painful?
si painful. Si painful.
Ama unadungwa kwa hizo ma anesthesia?
No, hakuna kitu unadungwa actually. For some people ni painful. For some si painful. Artist wangu aliniambianga kuna wasee pia wana enjoy that type of pain. Yeah.
Ah, wale unapata wamedungwa tattoo the whole body.
So mtu ako na fetish fulani. Mtu hiyo pain, mtu anapenda tu pain generally, hata yeye ukiminflict pain ako tu sawa.
Anabambika nayo.
Anabambika na pain. Yeah.
Okay.
Lakini mi sikusikia pain, mi ilikuwa tu sawa.
Juu, okay, sawa.
Yeah.
Juu mimi sijui, siwezi comment sana. Mimi niko tu fiti bila tattoo.
Iko tu sawa.
Ewe manze.
Lakini ukipata kitu unataka kuchora usiogope kuchora. Tattoo si mbaya, haijakataliwa mahali.
Ah, tachora kwa wall. Eh,
Na sasa hiyo itakuwa tattoo. Hiyo sasa ni picha utakuwa umeweka kwa ukuta sasa.
Tuta brand wall. Ama ataweka watermark kwa video. Anyway, hiyo experience yako ni fit sana, story za matatu.
Okay. Yeah.
Na I think tumelearn hiyo story yako. So bado uko huko ama umeretire?
Bado tu niko mat. Si vile nilikushow ukiingia kwa mat utokangi, ukitoka bado unarudingi.
Ni addiction.
Unaendanga unafanya kazi huku, kile kidem kilikudedi huko amekupeleka shughuli, umeenda umeharibu, umerudi, ama imeharibika umerudi. Bado unaangukianga, unaona hawa wase wenye si ubeba, tunabebanga wase wengi tofauti. Kuna wakubwa pia.
Wazito.
Kuna msee atabambika na wewe vile unaendesha dinga akupatie kazi.
Kazi hazina kuemploy ama ku
Akutafutie kazi tu mahali kwa kampuni wanataka driver, kwa gava. There was a time nilikuwa nabeba mzee fulani alikuwa anafanya kazi City Hall. Huyo mzee alikuwa anakujanga hiyo squad, nikiingia squad ya pili. Na nilikuwa nampeleka on time. Actually alikuwa hajaichelewa. Huyo mzee alikujanga akaniita ka meeting kidogo.
No.
Akani request, akaniambia kwanza najua huku mko na pesa, kushereni mingi, wewe ni young bado, uko na a lot of life ahead of you, lakini nakuomba nifanyie kazi for a certain period of time.
Cash money.
Nikuwe shofa wake.
Private.
Nikuwe shofa.
Oh, yes, kumdrivia sasa.
Yeah.
Oh, na ukaenda?
Si alinipatia deal poa.
Oh, alikudunga salofiti.
Alinipiga dofiti.
Kama hapo unadungwa 3K per day, that's 90 Gs.
Yeah.
So pale meaning alikulipa.
Unajua kuna ile bado pia si ati mambo na ati pesa mingi kuliko hiyo. Kuna ile design unaona umeavoid stress mingi, makarao nini.
Ah, kuna ma yeah.
Alafu bado ule msee design anakujenga, kazi tu iko fiti ya kupay stress.
Oh yeah. Na uko free most of the time.
Unampika asubuhi. Si wewe ni kumpeleka tu kwa ofisi.
Na jioni mnarudi.
Jioni unamrudisha.
Shughuli zake si mob.
Na tena mpaka dingo unaenda nayo home. Hadi weekend.
Oh.
Alafu weekend bado alikuwa ananijenga bado do ya sherehe, ananiwekea gari mafuta, una get. Alikuwa tu ni msee mpoa.
Hiyo ni job ya gava.
Alikuwa anafanya, yeye ndio ameniandika personally, but kwa gari yake.
Kwa gari yake ama gari ya gava? Oh.
Kwa gari yake, private car.
Na bado kuna ile ya gava.
Ya gava sasa hakuwa anaenda nayo, alikuwa anabebwa na mat. Mimi nilikuwa nambeba na mat.
Oh. Oh.
Yeah.
Okay.
Nikafanya fanya na yeye kidogo for like 1 year. Tukamalizana nikarudi kwa mat tena.
Alienda wapi? Mlimalizana wote hapa.
Shughuli tu mingi. Alikuja akaanza kufly fly kuenda nje.
Oh, akaenda. So yuko locally available.
Ako huku lakini unakuta alikuwa anaenda hata miezi 2. So unajua miezi 2 siwezi kaa kwa dimanga nikiwa na ngoja tu akam.
Ukingoja tu. Kabidi rudi back to the
Ikabidi tu nimerudi tu bado mahali nimezoea.
noma sana mazi.
Yeah.
Tumeshukuru sana.
Yeah.
Episode yako imekuwa interesting, a twist. From the number big up mazi.
Pia mimi nime nice kuwa hapa. Shukran sana.
Salimia wase wako wa nini, waambie wakuje kwa podcast.
Ilikuwa experience poa sana.
Yeah?
My first time kukua kwa show actually. Na feel poa.
So wase wako wa Kitee manini wa Masaa.
Watu wangu wa Kitee, mafans wangu wa Kitee, mamori wangu wa Kitee, big up sana. Man, mnafanya kazi poa.
Wa watch na wakuje kwa podcast, au sio?
Na watch by the way Red Musikk Studios.
Mkuje mtokezee, mpeane story zenyu pia nyinyi. Watu wanajua life zenyu at least vile zinaenda, wasisikiange huku nje.
Yes. Kabisa manze.
Madereva na madonda tunaongelelewa, na unaweza pata chance ya kujiongelelea na kujieleza.
Story, kujiwekea story zako manze, ma stereotype kuzitoa.
Yeah. Correct these people hapa hapa. Yeah.
Stories with StemaG manze. Tuna host kila mtu manze. Make sure umesubscribe, umewatch. Stay tuned.